Madiwani wa halmashauri ya mji wa Geita wameitupia lawama halmashauri hiyo kwa kushindwa kutekeleza maamuzi waliokubaliana juu ya upungufu wa walimu hasa katika shule za vijijini. Madiwani hao wamesema kushindwa kutekelezwa kwa agizo lao ni dhahiri kuwa wamewanyima wanafunzi wa pembezoni fursa ya kupata elimu sawa na wa mijini ambako kuna walimu wa kutosha. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza katika baraza la kawaida la madiwani, wamesema kuwa walimu wengi hawaendi vijijini kutokana na changamoto ya baadhi ya maeneo kutokuwa na nyumba za walimu, lakini kuna maeneo nyumba zipo na hazina walimu. Shule za mjini zina walimu wengi ukilinganisha na vijijini, ambapo baadhi ya shule ina walimu watatu ambao hawakidhi.
Tulikubaliana kwamba shule za mjini zina walimu wengi zaidi, kwa hiyo kwamba basi itafutwe hiyo hesabu ili na hizo shule ambazo zina mwalimu mmoja wawili basi wapelekewe hata walimu wengine waongezeke hata wawili.
Tuna shule zina nyumba zaidi ya tatu ambazo hazina walimu kabisa, na hii tulishagalizungumza na kwenye vikao, hilo tusilizungumze. Tuna changamoto sawa za nyumba ziwe nyingi, lakini zile nyumba ambazo zipo tu hazina walimu, tulikubaliana kwamba hizo sasa tutafute walimu tuwaweke humo.
Hata hivyo, ufafanuzi unatolewa juu ya suala la uhaba wa walimu.
Hao walimu wapewe motisha ama baiskeli au pikipiki, kwa sababu kule kwenye maeneo ambayo shule hazina walimu hakuna nyumba za watumishi.
Majibu haya hayakuwaridhisha madiwani na kuona kama hali hii itaendelea basi shule za pembezoni hazitakuwa zinafanya vizuri.
Afisa elimu ameeleza majibu ambayo tulishayapata mara kadhaa na tumesha ni kama yametukinai yale majibu.
Katika shule tunazoziongelea kuna nyumba ambazo hazina walimu kabisa, tatu zinakaa hivyo hivyo na popo.
Lakini mkifanya safari za kushtukiza lazima mtawabaini walimu ambao ni wazembe. Adhabu yao ni kuwahamisha, kuwapeleka shule za pembeni.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Geita Manzie Mangochie ametoa onyo kali kwa watendaji wa halmashauri hiyo ambao wamekuwa hawatimizi wajibu wao na kila siku kuja na mikakati isiyo na mabadiliko katika utekelezaji.
Fedha za miradi zinatakiwa zitokane na mapato ya ndani kwa asilimia 60. Uongo mwenyekiti? Sasa asilimia 60 hii utaipata wapi kama shughuli zenu mnafanya kwa copy and paste? Itawezekana kweli? Hakuna ubunifu kabisa, ndio maana yake. Sasa nalizungumza hivi kwa uchungu na kuwakemea kwa sababu mnatia aibu taaluma zenu. Nitakuwa na mashaka na kama mna degree, sijui kama ni za ukweli, kutokufaa, na tutakudeclare kwamba hufai na nafasi yako, mamlaka yako utaondolewa.
Aidha, DC Mangochie amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya mji Margaret Nakainga achukue hatua za haraka kwa watendaji mizigo ambao wanashindwa kwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya mji. Salma Mrisho, Star TV, Geita.